Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kocha Simba kuibukia timu nyingine inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni Dream Online TV. Hapo chini kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Hakikisha kwamba unaibonyeza, kisha itakujia kengele. Ukibonyeza utapata notification pale tu tunapotupia stories zetu katika channel yetu ya Dream Online TV. Rehema Kavishe ndo nitakashuka na habari ifuatayo. KMC ambayo imepata nafasi ya dezo ya kushiriki kombe la shirikisho msimu ujao iko kwenye mazungumzo na kocha wa zamani wa Simba na sasa ni kocha wa Lipuli ambaye ni Matola, pia alishawahi kuwa mchezaji wa timu ya Simba Sports Club. Dili hilo limeanza baada ya KMC kumshtukia kwamba kocha wao wa sasa Etienne Ndayiragije huenda akatua Azam muda wowote. Habari zinasema kwamba Ndayiragije ambaye ni Mrundi amefikia pazuri na Azam, lakini mambo yanakwenda kimya kimya. Viongozi wa KMC nao wakaamua kujiongeza na kumuita Matola mezani, na habari zinasema kwamba mambo yako vizuri na huenda dili likatiki fresh kabisa. KMC wamekubali uwezo wa Matola, lakini habari zinasema kwamba watalazimika kutafuta kocha mwingine ambaye atasaidiana na Matola kwenye michuano ya kimataifa, kwani yeye hana leseni kubwa. Ikumbuke kwamba Sulemani Matola hana mkataba na Lipuli mara baada ya Ligi Kuu Bara ilipomalizika na mkataba wake ulikuwa umeshakwisha ndani ya klabu hiyo ya Lipuli FC, ambapo kwa sasa KMC wapo katika mazungumzo naye ili aweze kuwa kocha mkuu wa timu hiyo baada ya kocha wao kunyapiwa nyapiwa na Azam Football Club. Naitwa Rehema aliyekudondoshea story hii. Hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia acha maoni yako hapo chini kwenye comment. Pia usisahau kulike pamoja na kushare, utakuwa umetisha kinoma noma na kuwa mwanafamilia wa karibu zaidi wa Dream Online TV.